Pata taarifa kemkem kwa kujiunga na Siri za Bongo. Subscribe, lakini pia weka notification on ili uweze kupata taarifa pale video zinapowekwa.
Yes, mambo vipi? Mimi lengo kubwa la hii channel ya Siri za Bongo ni kukuletea burudani ambazo zitakufanya wewe ujisikie vizuri, na si burudani, tunakuletea habari ambazo zimejaa burudani za kutosha, lakini pia ni kukuletea vitu ambavyo inawezekana hauvijui au kukujuza zaidi. Na leo hii nataka tuzungumzie kuhusiana na mwanadada ambaye Tanzania sweetheart, si mwingine bali ni Wema Sepetu. Ameonekana akicheza wimbo, akijirekodi video ambayo inaonyesha akicheza wimbo ambao umetoka sasa hivi kutoka kwa timu nzima ya WCB. Si team nikimaanisha wasanii wanaofanya vizuri pale WCB akiwepo Diamond pamoja na Rayvanny, lakini wimbo ni wa Rayvanny akiwa amemshirikisha msanii mkubwa kabisa Diamond kutokea pale WCB. Basi hiyo clip imeonekana akinengua kwa hisia sana mwanadada ambaye ni Tanzania sweetheart ya huyu mwanadada amewahi kutoka kimapenzi na msanii Diamond Platnumz, na ilionekana nyuma kidogo kwenye hafla ambayo alikuwa ameandaa Mheshimiwa Paul Makonda, walikuwa wote pamoja na walikumbatiana kimahaba, lakini haikuishia hapo. Hii ngoma imefanya mpaka achanganyikiwe huyu mwanadada, akionekana akinengua mauno, akinengua vya kutosha. Nafikiria tukiweza kuangalia hii clip unaweza ukajua ananengua au anacheza kwa hisia kali sana. Mtazame usoni, tazama kiuno chake, tazama pia hata makalio yake akiwa ananesa. Nafikiri unaweza ukaelewa nini ninachokimaanisha ananesa kwa hisia kali sana. Basi vipi maoni yako wewe kuhusiana na hii clip ambayo kwa amejionyesha mwanadada Wema Sepetu akifanya hayo maunyama yake? Unazungumziaje kuhusiana na hii clip na vipi kusapoti mziki ambao au kusapoti kwa kumsapoti msanii ambaye alikuwa naye kimapenzi zamani lakini hayupo naye, lakini yuko anasapoti mziki wake na anafanya vizuri tu akijirekodi na wakati mwingine mpaka akiwa naimba. Unazungumziaje hili swala kwa hapa Bongo? Vipi maoni yako, mtazamo wako? Je, ni sahihi au sio sahihi? Una chochote, una dukuduku lolote, dondosha maoni yako hapo kwenye kurasa wa maoni. Asante, ulikuwa na mimi Msadati. Asante, bye bye.